Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 61, lesson 61. Na katika somo la 61 tutaanza mfululizo wa masomo ya passive voice, na haya masomo tutayaona kupitia tenses zote ambazo tayari tumekwisha kuziona. Kwa hiyo kwa ambaye umekuwa makini kufuatilia somo moja baada ya lingine na kufanya marudio ya mara kwa mara ya haya masomo, basi hautapata changamoto yoyote kwa sababu tayari unayajua yale masomo ya tenses. Na hapa katika somo hili tunaanza na simple past tense. Tunaanza na simple past. Katika simple past tutaangalia namna ambavyo passive voice inakuwa. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Na hii passive voice ni kauli ya kutendwa. Sentensi nyingi ambazo tumeziona katika masomo haya ya tenses zilikuwa ni sentensi ambazo ziko katika kauli ya kutenda ambayo ni active voice. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo zinabadilika na kuwa katika kauli ya kutendwa. Kwa hiyo katika somo hili tutaangalia vitu kama nilipewa, niliambiwa, walipewa, waliambiwa na vitu kama hivyo, au walifundishwa. Kutoka kwenye walifundisha kwenda kwenye walifundishwa, kutoka kwenye waliambia kwenda kwenye waliambiwa na kadhalika. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza tulionao hapa ambao ni huu hapa. Na jambo la msingi hapa sio kujua haya maneno haya simple past au kujua passive voice. Jambo la msingi ni kujua hiki kilichoko ndani ya somo husika kina maana gani, kwa sababu wewe unachotakiwa kujua ni kujua unatakiwa useme nini kwa wakati gani na ukiseme vipi. Unatakiwa ujue nikitaka kusema niliambia nasemaje, niliambiwa nasemaje, walipewa ninasemaje, walinipa ninasemaje na vitu kama hivyo. Kwa huku tunakoelekea kwenye ufafanuzi wa somo na hii mifano ndipo unapotakiwa kuzingatia zaidi ili uelewe vizuri kila kitu kilichoko hapa, uweze kuwa na uwezo wa kutunga sentensi zako binafsi kutokea hapa, au pia hata kuzitumia sentensi na kuziongezea vitu vingine vingi zaidi ziweze kusaidia katika kuandika kwako au mazungumzo yako ya hapa na pale ya Kiingereza. Moja kwa moja, mfano wa kwanza. My friend gave me money. My friend gave me money. My friend gave me money ni mfano ambao ni miongoni mwa orodha ya ile mifano ambayo tumeiona kupitia simple past. My friend gave me money ambayo inamaanisha rafiki yangu alinipa pesa. Rafiki yangu alinipa pesa. Huu ndio mtindo wa kawaida wa simple past. Sasa hii sentence inaweza kubadilishwa na kuwa I was given money by my friend. I was given money by my friend. Nilipewa pesa na rafiki yangu. I was given money, nilipewa pesa, by my friend inamaanisha na rafiki yangu. Kwa hiyo ile na ambayo inatumika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza itakuwa ni by. I was given money by my friend. Nilipewa pesa na rafiki yangu. Twende katika mfano wa pili. Mfano wa pili ni huu hapa. Example 2. They told us everything. They told us everything. Inamaanisha walituambia kila kitu. Walituambia kila kitu. Sasa sentence tunaigeuza iwe tuliambiwa kila kitu na wao. They ni wao. Sasa tutoke kwenye wao walituambia kila kitu, twende kwenye tuliambiwa kila kitu na wao. Sentence yetu inakuwa hivi: we were told everything by them. We were told everything by them. Tuliambiwa kila kitu na wao. We were told everything by them. Na hapa kama umekuwa makini sasa utaona kwamba ili sentence ibadilike ziende kwenye kauli ya kutendwa, unaongeza hili neno was, unaongeza hili neno were ambayo hayakuwepo kawaida kwenye simple past. Lakini was inaenda pale pale ambapo kwa kawaida huwa inatumika, ambapo ni kwenye I, kwenye he, she pamoja na it, ambayo inamaanisha pia jina moja la kitu au mtu. Lakini pia hili neno were linatumika pale pale ambapo huwa linatumika kwenye majina katika wingi Lakini pia kwenye viwakilishi we, you pamoja na they. Kwa hiyo hapa tunaona were kwa sababu kuna we. We were told. Lakini pia hapa told na given, haya maneno ni past participle. Kama unakumbuka kwenye perfect tenses tulikuwa tunaona past participle, maneno ambayo katika past participle. Kwa hiyo hapa hatutumia yale maneno ya kawaida ambayo ni past tense ya neno ambayo huwa kawaida yanatumika kwenye simple past. Hatutatumia yale. Sasa tutatumia yale ambayo huwa yanatumika kwenye perfect tenses. Kwa mfano hatutatumia gave, na ndio sababu hapa kuiona tutatumia given. Given. I was given. Nilipewa. Kwa hiyo zingatia hivi vitu viwili ambavyo vinaongezeka ili kupeleka kwenye nilipewa badala ya nilimpa, alinipa, walinipa na vitu kama hivi. Moja kwa moja tuendelee na mfano wetu huu hapa. Mfano wetu huu hapa. We were told everything by them. Tuliambiwa kila kitu na wao. Lakini pia mfano mwingine ambao ni wa ziada kwenye hii namba 2 ni huu hapa. She was told so many things. Tukiishia hapo, she was told so many things inamaanisha aliambiwa vitu vingi sana au aliambiwa mambo mengi sana by her sister-in-law. By her sister-in-law inamaanisha na wifi yake. Sister-in-law ni wifi. Kwa hiyo she was told so many things by her sister-in-law, aliambiwa mambo mengi sana au vitu vingi sana na wifi yake. Lakini pia unaweza ukatoa na ukaweka jina la mtu. Kwa mfano, John was told so many things by his brother-in-law. John aliambiwa vitu vingi sana na shemeji yake. Au the teacher was told so many things by her sister-in-law. Mwalimu aliambiwa vitu vingi sana na wifi yake. Au pia kama ni wa kiume, the teacher was told so many things by his brother-in-law. Mwalimu aliambiwa vitu vingi sana na shemeji yake, na vitu kama hivyo. Mfano tatu, example 3. Example 3 hapa, how many books were you given? How many books were you given? Huu ni mfano ambao katika mtindo wa swali, how many books were you given? Ulipewa vitabu vingapi? How many books were you given? Maswali ya kawaida kwenye simple past yalikuwa kwa mfano, how many books did you give me? Ulinipa vitabu vingapi? Au how many books did you give him? Au did you give to him? Ulimpa vitabu vingapi? Na kadhalika. Lakini hapa mtindo wa kuuliza swali ambao ni wa kawaida kwenye was na were unaendelea vile vile hata hapa. Kwa hiyo were itatangulia kiwakilishi au jina litafuata au majina yatafuata, alafu kile kitendo ambacho kiko katika past participle kitafuata hapo. Kwa hiyo lile neno lililokuwa hapa katikati linarudi huku. Ingekuwa was au were inarudi huku, kiwakilishi chake kinafuata jina au majina, alafu inafuata hicho kitendo. Na maelezo mengine ya ziada kama utataka kuyaweka huku mbele au kama utayakuta huku mbele, lakini utacheza na huu muunganiko wa hivi vitu vitatu ambayo itakupa picha sasa kama ni sentensi ambayo ni kutenda au kutendwa. How many books were you given? Majibu yanaweza kwa mfano, I was given 5 books. I was given 5 books. Nilipewa vitabu vitano. 2 by my brother. 2 by my brother inamaanisha viwili na kaka yangu. And 3 by the teacher. And 3 by the teacher, na vitatu na mwalimu. 2 by my brother, viwili na kaka yangu, and 3 by the teacher, na vitatu na mwalimu. Hapa tunasema viwili vitatu kwa sababu tunaongelea books, 5 books, vitabu vitano. Kwa hiyo viwili na kaka, vitatu na mwalimu, vinatimia hivyo vitano. Mwanzo mwisho, I was given 5 books, 2 by my brother and 3 by the teacher. Nilipewa vitabu vitano, viwili na kaka yangu na vitatu na mwalimu. Kwa hapo ni ufupisho wa kusema nilipewa vitabu viwili na kaka na nilipewa vitabu vitatu na mwalimu. Kitu kingine pia unachoweza kusema hapo ni kusema kwa kukanusha, ambapo wasn't ni muungano wa was not. Kwa hiyo hapa mwanzo mpaka mwisho inakuwa I wasn't given any book. I wasn't given any book inamaanisha sikupewa kitabu chochote, au kwa namna nyingine I was not given any book, sikupewa kitabu chochote. Lakini pia kama ingekuwa ili swali linalenga watu wengi, kwa sababu you inaweza ikalenga wewe au nyinyi. Kama ingekuwa imelenga nyinyi, jibu lingeweza kwa mfano we weren't given any book. We weren't given any book inamaanisha hatukupewa kitabu chochote, ambapo hapo weren't ni muungano wa were pamoja na Not. Kwa hiyo ungeweza kusema we were not given any book. We were not given any book. Hatukupewa kitabu chochote. Twende katika mfano wetu wa nne. Mfano wa nne tulionao hapa ambao ni wa pili kutoka mwisho kwa somo hili uko hivi: John completely forgot what he was taught in the morning. John completely forgot what he was taught in the morning. Ambapo John completely forgot ni sana kusema John alisahau kabisa. Completely inamaanisha kikamilifu au kwa ukamilifu. Manake John alisahau kikamilifu au alisahau kwa ukamilifu, ambapo sasa kwa namna iliyozoeleka ya kawaida ni kusema John alisahau kabisa, manake hakukumbuka chochote. John alisahau kabisa what he was taught. What he was taught inamaanisha alichofundishwa au ambacho alifundishwa, lakini pia inaweza kuwa nini alifundishwa, what he was taught. Hili neno was tungelitoa hili, tungepata what he taught. What he taught inakuwa alichofundisha. What he taught, alichofundisha au ambacho alifundisha au nini alifundisha. Kwa hiyo hili somo linaleta utofauti sasa kupitia vitu kama hivi, kwamba ukiongeza was unapeleka ujumbe tofauti kabisa ule ambao was isingekuwepo. Kwa hiyo unatakiwa sasa uelewe vizuri hiyo tofauti ili ikupe kuwa unasema kitu sahihi kama ambavyo umekusudia. Kwa hiyo usiseme, usiwe kichwani mwako unawaza sentensi fulani ya Kiswahili alafu kumbe ukaja kusema sentensi tofauti ya Kiingereza tofauti na kile ambacho ulikuwa umekusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia hizi tofauti zilizopo kati ya alifundisha, alifundishwa, alimpa, alipewa na kadhalika. John completely forgot what he was taught in the morning. John alisahau kabisa nini alifundishwa asubuhi au alichofundishwa asubuhi au ambacho alifundishwa asubuhi. Mfano wetu wa mwisho hapa ni mfano wa tano, example 5. Although this job was done well, although this job was done well, nobody, au wengine pia wanasema nobody. Ukisikia nobody, nobody ni kitu kile kile. Nobody knew how it was done inamaanisha hakuna aliyejua ilivyofanyika. Sasa hapa ilivyofanyika kwa sababu ni kazi. Hii it tumesema, tumetafsiri ilivyofanyika kwa sababu ni kazi. Kazi ni ilivyofanyika au ilivyofanywa. Although this job was done well, nobody knew how it was done. Ingawa au japokuwa kazi hii ilifanywa vizuri, ingawa kazi hii ilifanywa vizuri au ilifanywa vema, nobody knew how it was done. Nobody knew how it was done inamaanisha hakuna aliyejua namna au jinsi ilivyofanywa. Hakuna aliyejua namna au jinsi ilivyofanywa, au wengine pia wanasema hakuna aliyejua vipi ilifanywa, au wengine pia wanasema ilifanywaje. Hakuna aliyejua ilifanywaje. Moja kwa moja sasa nitasoma sentensi zote kwa Kiingereza tu baada ya kuwa tumeshaona hayo maelezo ya Kiswahili. Nadhani umepata angalau mwanga wa kujua ni tofauti gani iliyopo kati ya niliambiwa na nilimwambia au niliwaambia, nilifundisha, nilifundishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utafanya mazoezi binafsi kupitia hizi sentensi, lakini pia unapojisomea huku na kule uwe unajaribu kuangalia vitu kama hivi ili upate ujumbe kamili wa kile kinachokuwa kimezungumzwa au kimeandikwa mahali fulani. Nitaanza moja kwa moja na mfano wa kwanza. Number 1, my friend gave me money. I was given money by my friend. Number 2, they told us everything. We were told everything by them. She was told so many things by her sister-in-law. Number 3, how many books were you given? I was given 5 books, 2 by my brother and 3 by the teacher. I wasn't given any book. We weren't given any book. Number 4, John completely forgot what he was taught in the morning. Number 5, although this job was done well, nobody knew how it was done.